Billy Miya, ukipenda kamanda wa hizi shughuli, ambaye wengi wananijua kama Yasmini ya Madada. And mwanzo tunashukuru sana kwa hapa kuweza kuja kutuchukua katika kipindi chetu cha kwanza cha Radio 47 ambayo inaitwa Maskani 47. Poleni kwa kuchelewa na karibuni sana.
Na mimi naitwa Mbaruk Mwalimu, nafanya kipindi cha Maskani 47 nikiwa na mwanangu hapa Billy Miya. Ya, na leo ni siku yetu ya kwanza, kipindi chetu cha kwanza hewani ndani ya Radio 47 103.0.
Karibuni sana jamaa, au sio?
Alright, okay. Congratulations first of all.
Thank you.
And maybe utueleze kidogo Bill, umechelewa. What happened? Ni nini imefanyika? Just take us through kidogo tujue.
Mfungwa number 1.
Bwana, ilikuwa tumeagree tunakutana hapa saa 6, tunapanga show yetu ya kwanza ni na nini, lakini sasa wife wangu kwa na fashion house inaitwa Chamviga Designs, so kuna harusi Mombasa pale inafanyika leo usiku, so nguo ya bibi harusi ilikuwa imechelewa, so hatuwezi tuma na basi wala hizi kampuni zingine, so tukasema acha tuende kwa kampuni ya ndege tutume ndio ifike haraka haraka. So kufika kule nimekaa pale masaa 4 sijapata huduma, masaa la 5 nikiuliza naambiwa system iko down. So mimi nikaingia mtandaoni nikasema kwamba bwana, mimi ni disappointment yangu kwa KQ Cargo kwa sababu nimekaa hapa 4 hours, 5 hours hakuna kitu kinakuja. Nikaposti mtandaoni. Nilivyoposti sasa, maskari gongo wale wakajikusanya, wakaambiwa nisitoke JKIA. Wakaita mkubwa wao, wakanipeleka kwenye chumba pale cha kungojea. So wakanihoji, wakaita yule msichana. Yule msichana ambaye alikuwa nimemposti akaanza kulia, akaacha kufanya kazi. Wakati yule msichana akasema kwamba mimi nimeharibu jina kampuni, nimeharibu yule msichana kazi, so itabidi iwe police case. Unaona? So polisi wakaitwa, walivyoitwa polisi tukaongea nao, nikamwambia mimi mwandishi wa habari, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mimi ni mteja, nimekuja hapa kupata service. Na nilikuwa nataka nifanyiwe service ya haraka haraka, asikufanyiwa, unaona? So lazima niweke frustration zangu kwenye mtandao. Nilivyoweka sasa, polisi wakaja, DCI wakaniambia sasa bwana, inabidi uandike statement kwa sababu umeharibu jina. Na akasema mimi I'm not doing anything without my lawyer. Nikapigiwa wakili wangu akaja. Alipokuja wakili wangu akasema hakuna kesi hapa, akaniambia amka twende. So nilipokuwa naenda sasa, maskari akasema huwezi enda, lazima uapologize, unaona. So ikabidi ile post ni pull down, alafu nika apologize, ndo akaniacha nikaja. Lakini wameniwaste sana masaa karibu 6 pale JKIA. Pole sana mwanangu, yani kukuwaste yani.
Umeniwaste kweli, lakini ni maisha mwanangu.
Sivyo ilikuwa tumepanga, au sio?
Kabisa.
Utakujiwa tena, umeshatoa siri.
Ha?
Utakujiwa tena.
Hawezi nikujia kwa sababu ilikuwa ni haki yangu kucomplain, sio? Kwa sababu nataka swift service.
Yeah.
Na Kenya Airways ni kampuni ambayo naiaminia, ni kampuni ya Kenya. It's the pride of Africa by the way. Ndio maana niliichagua. So baada pale wakanielewesha vizuri kwamba kweli ilikuwa ni system failure au sio? Ndio maana ikawa imedelay vile. So tukaelewana, tukamaliza, nika apologize pale mtandaoni. Nadhani mambo yako shwari sasa hivi.
Okay, so
Naam.
Wimbo unaimba kweli ama tumekatisha show?
Wimbo naimba, wimbo naimba.
all right, so Mbaruk na Bill, you guys have been working together kutoka Baraka FM, Milele FM, Radio Maisha, right now TV47. What keep like ni nini naweka pamoja?
Radio 47.
Yes, Radio 47.
Mwanangu.
Naam, nadhani ni kule tu kujuana na kuelewana kikazi. Tulipatana wakati tukianza, Billy Miya alikuwa akiambia watu, mimi nilianza kama voice of the station.
Yes.
Then nikasonga mpaka producer. Then Billy akawa anambia watu, huyu jamaa mnamuona hapa, huyu Mdigo atakuwa presenter mwingine mnoma sana na atahost hii breakfast show jokingly tu.
Yeah.
And it came to pass na tukaunganishwa pamoja. Hiyo wakati nakumbuka nilikuwa nimetoka jeshi. Then yeah, the rest is history. Tulipatana Baraka FM 6 months down the line. Titi Nagwala called us, akatuleta Milele Milele, hata probation hatukumaliza. Tom Japani papa akatupigia akatuambia I want you to cross over, na tukavuka. 5 years here we are. Yes.
Mambo mengi sana yanasemekana kwenye mtandao. Why are you guys, mbona mmetoka Radio 47? Labda now you clarify on the people who are watching you right now.
Naam.
Mtuambie mbona.
Bwana, kitu cha kwanza unajua watu wakuja mjini hapa hawajakuja kuangalia majengo marefu.
Yeah.
Na hakuna bahari ya kutizama hapa hivi ya kupiga nini. Hapa hatujakuja kuangalia building, tumekuja kutafuta hela. So Radio 47 imetupa hela. Na mbali na hela, sisi ni wazuri kwa kazi yetu. Wakiwa wanaangalia Kenya wanatafuta wale ambao ni wazuri kwa kutangaza. Bwana, sisi ndio mojawapo wazuri kwa kutangaza. Wametuchukua na wakatongezea hela. Kule ilikuwa tunakula 30,000, hapa tunakula 45,000.
45, 15,000 more, si nyingi.
50,000 ujue.
Okay.
But
Si pesa nyingi sana lakini ni pesa, au sio?
Yaani hiyo umeisema kiudhani ama umeisema tu?
no, no, mashabiki wanajua. Wanajua we used to get 30,000 na sasa tunapata 45,000.
Wanajua sisi tulikuwa tunakula 30,000. 45,000.
Ai, uongo kabisa.
15%, no, 15,000 on
Mbona siamini?
15,000 on top.
On top of what?
top of what we were getting.
Watu imeenda, mmepata percentage kubwa
Okay.
Nimefanya mkahama ama ni kazi?
No, you can do the calculation. 15,000 ya yes, itakuwa percentage ngapi?
On top of 30,000 sio ni pesa poa hiyo?
Hiyo ni 50% increment, eh?
Yeah.
Uh-huh.
Yes.
We know saizi mainstream kidogo wanasema kuna changamoto, manake people are switching on to online and people getting to watch more of online content than kusikiza na kutazama TV na radio.
No. No.
Lakini nyinyi mmekuja na radio ni mpya, mna mbwembwe zenu, mnajua sisi tumekuja tunataka kupiga kazi ku make sure that we have the audience that is needed.
No.
What is it going to make difference ama tofauti yenu kutupatia the best in Radio 47 ni gani? Ku make sure that you have the audience that the company needs.
All right. First, this is the first audiovisual Swahili station. We are already in the future. Wakati wengine watajipanga wafanye whatever we are doing sahii, wata catch up. So sisi tutakuwa tuko already in the future. Alafu one thing kwa radio watu husema ni chemistry. Chemistry yetu ili take from the pamoja. It is something tunaleta katika hii show, synergy, tunawaletea umbea. Kuna kitu tulicoin tukaiita umbea. Hiyo ndio kitu ambacho mashabiki wetu wanakitamani sana. Sisi any gossip hata yako mwanangu saizi tukapata mahali ulirushiwa, tunaenda nayo.
Bwana, nayo nayo. Nayo nayo.
Sisi hatufichi, hatuogopi.
Hatuogopi. Yaani tukipata kitu ni hiyo.
Tuna lawsuits kibao.
Alafu wajua tagline ni kwamba please sue.
So, yani huwa tuko tayari. We have a myriad of lawyers ambao wanajua tutachoma wakati fulani na kuna wakati tunasema kitu ambacho hakija please watu, but it is what it is.
Okay, Mbaruk, swali kwako. You used to work with your wife under Standard Group.
No. Yes.
Hebu tuelezee experience ilikuwa vipi, like working with your wife together, and right now you're not like hamwork pamoja.
Okay.
Yes, how is it right now and maybe the experience when you're working together?
Awesome. I think at my age kufanya kazi na mke ilikuwa kitu kipya na pia kitu kizuri kwa sababu watu wengi, si kila mmoja amejaliwa amefanikiwa kufanya kazi na mke wake mahali same. Of course hatukupatana pale na ni professions zetu zilituleta pamoja na hakuna changamoto kwa sababu yeye alikuwa TV, mimi nilikuwa radio, tulikuwa tupatani unless otherwise. Kama ameniletea chakula na nakitumana, kama bili atapita pale, kama ni chaja peane alete. Hakuna kitu zaidi ya hicho.
Tunaona couple mingi pale kwenye mtandao they are doing content creation, unapata wanafanya couple goals and everything.
No. No.
Are you planning to do such with your wife maybe?
Time will tell. Yes, because we are in the media and the media is dynamic. Eh? So ikifika wakati tukifeel kwamba we will need to, we will. But kwa sasa kila mmoja apambane na hali yake.
Okay, tusikize Bill.
Naam.
Tumekuja now Radio 47 and you guys mumeshajipanga already.
Naam.
Maybe mtuelezee what are you going to do? Maybe one thing you're going to do different from what you've been doing in Radio Maisha, maybe to juu mmebaki mko relevant. Hiyo nayo sitawadanganya. You guys are doing an amazing job.
Naam. Naam.
Thank you.
Yeah, so tuelezee kidogo.
Bwana, kitu cha kwanza nipata flavor ambayo hajaipata, alafu mandhari yenyewe. Wajua kule ulikuwa tunaamshwa na papa papa, lakini hapa ni sauti ya vindege.
Leafy suburb.
Leafy suburbs, au sio? Kwa hivyo tutapatia vitu vipi wakati tumeamka katika environment mpya. Unajua segment zetu pia ni mpya. Kuna vitu kama vile Maskani 47 Proverb, kuna kitu kinaitwa Suluhu ambayo iko pale, alafu bwana good vibes and what onagi,
And inshallah. Good vibes and inshallah. Hiyo tu ndo tuna
Acha tuwaache mwingie break,
au sio?
Yes.
alafu turudi tumalize.
Au sio?
No problem.
Sawa,
Safi, thanks.
Shukran sana.
thank you.
All right.